Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa, unazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambaye inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye kweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Kwa kile ambacho kiliweza kukick sana, na maanisha ya kwamba ile voice note ambayo iliweza kutembea katika mitandao mingi ya kijamii kusikika sauti ambayo inasemekana ni sauti ya Hamisa Mobetto akiwa anaongea na mganga ili kuweza kuitengeneza familia ya Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady kama ameweza kuibuka hivi na jipya kwa kuweza kumwelekeza Hamisa Mobetto ni kitu gani cha kuweza kufanya kupitia ukurasa wa Instagram. Ni ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa ni mzito sana ambao aliweza kuandika, lakini vile vile uliweza kuwafanya watu wengi ambao ni mafollowers wake Zari the Boss Lady kutokuamini ya kwamba ni Zari ameandika hicho kitu, lakini end of the day Zari kama akaonyesha maelezo na kusema ya kwamba ni yeye peke yake aliyeweza kuandika ujumbe huo hapo hivi. Ipo hivi, aliweza kuposti picha yake katika ukurasa wa Instagram, lakini pale chini aliweza kuandika ujumbe kwa lugha ya Kiingereza, lakini nitakwenda kutranslate kwa lugha ya Kiswahili ili uweze kujua ni kitu gani ambacho alichokuwa anakimaanisha. Zari the Boss Lady aliweza kuandika ya kwamba usimpe mtu yeyote nguvu ya kuchagua kati yako wewe na mtu mwingine. Kama haifai, amua kwa ajili yao. Ondoka na usiangalie nyuma, nenda kule ambapo unapokubalika tena, hata usijieleze kwa mtu yoyote, kwani safari ni ya kwako. Hakuna anayelazimika kukuelewa, ni wewe. Situmii chochote zaidi ya upendo kwa kwenda Tanzania. Sasa futa machozi na rekebisha hiyo crown. Ndo kitu ambacho Zari the Boss Lady alichoweza kuandika kupitia ukurasa wa Instagram, na vile vile ni ujumbe fulani hivi ambao ulikuwa unakwenda kwa Hamisa Mobetto. Tukiachilia mbali mambo mengi ambayo yameweza kutokea hapo nyuma, na vile vile pia Diamond Platnumz alionekana ni mtu mmoja ambaye aliweza kujitokeza na kuweza kumblame sana kwa kile ambacho kilichokuwa kimetokea kwa ile voice note ambayo inasemekana ni sauti ya Hamisa Mobetto. Kama nisiona mengi sana hivi, comment yako ndo jambo fulani hivi kubwa na la msingi sana. Hebu drop comment yako hapo chini alafu uniambie kwamba hii hapa imekaaje. Vile vile usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini for now inanibidi ni sign out.